Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa UBC TV, karibu kwa taarifa zetu za leo, ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022. Imebaki tu siku tatu mwezi huu ukuje jamvi lake, lakini kabla ya mengine nakuletea muktasari. Wito umetolewa kwa kina mama wafanyabiashara kukaza kamba huku wakitia bidii. Rais Yoweri Museveni awarai wananchi kushukuru Mungu kwa maisha yake aliyekuwa waziri wa mkuu Apollo Zibambi. Na wanaoajiri watoto chini ya umri chuma chao kimotoni. Hujambo na karibu. Jina langu ni Edwin Nyachwara Mobegi. Sasa wanaofanyisha watoto chini ya umri kazi chuma chao kimotoni. Haya yamesemwa huku washikadau mbalimbali wakikemea vitendo vya kutumia watoto ambao wako chini ya umri na kusema kwamba ni jambo ambalo limetia dosari katika mustakabali wa watoto hao na kuwaletea shida haswa wanapolazimika kuacha shule au kuachia masomo yao njiani.
Social finance model is now law.
The banks, not only just the banks, the microcredit institutions, all those institutions deal with clients, and we want to see that they mainstream child labor into their already current ongoing work, whereby, for example, if a loans officer goes to assess a client for loan, they have that eye lens to see if children are engaged. Be they in the field of agriculture, they have to have that eye to be able to see that the client is at the assessment point is not engaging children.
Also technology. If we are able to provide in agricultural sector technology of plowing, technology of planting, technology of weeding, technology of harvesting, I think largely would address the biggest area where child labor occurs. That's why in most developed countries, you will find one person in the garden, just the person driving that machine or operating the machine. And of course, a child cannot operate a machine. Even the person who is employing will ensure that it's an adult. You can see when you are using machine, you look for adults.
Wito umetolewa kwa kina mama wafanyikazi au wafanyabiashara kina mama kukaza kamba wanapofanya kazi, haswa katika kuendeleza biashara ili kujiinua kimapato. Haya yamesemwa na Mama Janet Museveni ambaye alifanya mkutano kwa njia ya mtandao na jopo la viongozi wa makundi au mashirika mbalimbali ya kina mama wafanyabiashara, huku akiwarai kwamba ni kutokana na bidii tu ambayo wanastahili kuifanya itakayowasaidia kuendeleza mapato yao na kujiinua. Mama Janet amewarai wanawake na kusema kwamba iwapo wanawake watainuliwa au iwapo bidii itatiwa katika ufanyabiashara wao, basi mapato yao yatainuka. Wakati huo huo, Mama Janet amesema kwamba wote ambao wanavunjwa moyo au wanavunjika moyo waendelee kutia bidii ili wahakikishe kwamba maisha yao ya mustakabali yamenyoka. Wakati mwingine aliwarai wale ambao wanafanya bidii kuwasaidia kina mama wao wengine ili waweze kujinasua.
May we hold each other's hands in the spirit of sisterhood so that our growth is spread, leaving no one behind.
A team of women business leaders have held a discussion on entrepreneurship, access to local and export markets, credit and related opportunities for women entrepreneurs at a conference themed Breaking the Barriers to Trade. The First Lady, who is also the Minister of Education and Sports, Janet Museveni, addressed the women virtually and urged women in business to be resilient, patient and wise in their business.
Basi mtazamaji, ni vyombo vya wazungu wanasema ambavyo vimeleta hitilafu kidogo ya sauti, lakini habari hiyo utaipata tena katika muda wa habari zetu zitakazofuata baadaye. Kwingineko, Rais Yoweri Museveni amewarai wananchi wa Uganda kukumbuka au kushukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha aliyoishi aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Apollo Nsibambi. Rais Museveni amesema kwamba alikuwa mtu wa kuigwa, alikuwa mnyenyekevu na alikuwa na tabia njema ambayo inastahili kuigwa na vizazi vijavyo. Wakati huo huo, Rais Museveni kupitia kwa makamu wake amesema kwamba Nsibambi aliiga mfano bora wa kidini na ambao utakumbukwa daima wakati wanapofanya kumbukumbu zake.
His life to the service of humanity, Africa in general.
For preserving the memory and legacy of Professor Apollo Nsibambi. He will always be remembered for his humility and selfless service to his motherland, Uganda.
In her statement, Vice President Jessica Alupo, who was State Minister for Children Affairs at the time when Professor was
Professor
Tunaendelea kukuletea habari hizi kutoka shirika la UBC. Habari zaidi zinasema kwamba wakulima sasa katika wilaya ya Mityana na wilaya ya Mpigi wana sababu ya kutabasamu baada ya kupata msaada kutoka taifa la Kikorea na kuongezea msaada ambao wanapata humu nchini. Haya yamesemwa na waziri wa kilimo, samaki na wanyama ambaye amewarai wananchi kutoka eneo hilo kutia bidii ili kuhakikisha kwamba wamepata zaidi mapato kwenye ukulima.
Money, there are very few people who are trustable. So the message that I have is for these leaders to go there with a lot of commitment, with a lot of self-sacrifice, and with a lot of integrity of the highest degree in order to manage these new village banks.
As Samal Gumgo project, our major intention of conducting these trainings is to ensure that the village banks, the Samal Gumgos, are safe and sound for members. We are all aware that the biggest challenge in these community-based financial institutions is the safety of members' savings. So we have been equipping leaders with skills to institute controls within their operations to ensure that they manage fraud, to ensure that they manage errors that can lead to financial loss. So we believe that after these trainings, the leaders are going to practice what we have trained them, and this is going to make our institutions more safe for the savers out there in the villages. And as institutions become more safe, we also believe that it's going to attract more savings. It is also going to make the loans more effective because the operations under which these loans are being given out are also going to be more streamlined.
Indeed, we have been reminded of our roles as leaders of the MG, because we have been having a problem of members not repaying in time, but due to this training, I see it as an achievement that now we have been equipped with the necessary skills to recover all the loans that have been overdue.
Ndugu mtazamaji, tunaendelea kukujia moja kwa moja kutoka shirika la UBC, kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili na kupa fursa wewe kujifundisha lugha hiyo kupitia kwa habari zetu. Sasa mimi nitameza kopo la maziwa, wewe utulie tu, tukirudi nitakuja na mgeni ili tufanye mjadala kuhusu biashara.
MTN presents Tugende Muchika Day at Kampala Serena Hotel on Saturday, 3rd December 2022. Standard tickets go for 100K, gold 300K, and 3 million for platinum. Or pay 90,000 shillings if you pay using MTN Mobile Money. Remember, this is only applicable to ordinary tickets. Featuring Eddie Away, Chance Nalubega, Sweet Kid, Kabuye Semboga, Akiki Romeo, Betty Mpologoma, Ziggy D, Lady Mariam, Tina Tine, Abdul Mulasi, and featuring our Baker Band. All this at Kampala Serena Hotel. For reservations, call 0785 961 910. Dress code, retro style. Sponsored by Elderly Network Foundation, Coca-Cola, Nile Breweries Limited, Kadanke, and MTN.
Welcome to Friends Stadium. Everybody's ready. Wait a second, not everybody. Come on, dude. It's the FIFA World Cup. You're going to lose your seat, the ritual seat, the lucky one. Losing more than a seat, your team is going to lose. Where are you, dude? The match is about to start. Your friends won't hold on much longer. Excuse me, excuse me. Finally, everything is in the right place. Hey, other hand. And you, do you have everything you need to believe?
The Ministry of Health informs the public that there are confirmed cases of Ebola in Uganda. We, however, urge the public not to panic as the situation is being managed. The Ministry of Health further reminds the public to be on the lookout for any persons who may show signs and symptoms of Ebola. These include high body temperature, abdominal pains, diarrhea, vomiting, bleeding from the body openings such as the nose, eyes, and mouth. Please inform the nearest health worker immediately if you see anyone with these signs and symptoms. To prevent Ebola from spreading further, please take the following preventive measures: regular washing of hands with water and soap, avoid handshaking and hugging, avoiding any contact with any suspected Ebola patients. Any person who dies suddenly should not be buried but reported to the nearest health worker or LC1 immediately. For further information, please call the Ministry of Health toll-free number on 0800 100 066 or send a free SMS to your report on 8500. This message is from the Ministry of Health with support from UNICEF and World Health Organization.
Happiness comes to us in many places. It's in knowing the mosquito net keeps our children healthy. The wife having the support of her husband. It's in deciding together when to have a baby. And for some, focusing on what's important right now. So what's your happiness? Make the right health decisions to ensure happiness for you and your family.
Get value for your money by choosing the right paint. With Global Paints, you don't just paint, but paint for generations to come. Make Global Paints a paint of choice and make your building a paradise. We have weather coat emulsion, undercoat emulsion, silk vinyl emulsion, flat emulsion, super gloss and high gloss. Global Paint, a reliable product.
Yeah. Sending money the old way.
Eh? Yeah, wrong number.
Sending money with the My Airtel app. You have the power in your pocket. The power to access and confirm contact details in real time before you send money. Unlock that power with the My Airtel app. Visit the App Store or Google Play now.
Ngalo, ngalo, ngalo.
It's true what people say, that when I wash and you wash your hands with soap, we'll have less infections as Ugandans. After all, it's hands that handle money. It's hands that feed us. Hands that prepare soil for farming. Hands that we use to learn. And hands that we use for fun.
When I wash and you wash hands with soap, it means clean hands for all. This is a message from the National Hand Washing Secretariat.
Meet Professor Petero. He knows something every hustler in UG is gonna love.
Oh, see. You see, I was just trying to get the documents to register for Airtel Money.
You don't need the documents. You just self-register. Yes, become a safer and more efficient cash-free business today. Easy.
No mixing your business money with your Kameza money. Now, that's efficient.
Airtel Money.
Instant, secure, borderless.
Basi ndugu mtazamaji, nilivyokuahidi kwamba tukirudi nitakuja na mgeni. Mimi nikiahidi tunatimiza, na mgeni mwenyewe ameshafika. Lorraine atawaambia jina zaidi ili tuanze. Hujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante.
Ni Lorraine nani?
Naitwa Loretta Were.
Loretta Wele.
Yes.
Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Sasa tukisema kwamba biashara, unajua watu wengi wanasema biashara sasa imekuwa ndio nguzo ya maendeleo ya taifa lolote. Kwa maoni yako nafikiri kwamba 21st century biashara ndio njia ya kwenda ama bado watu wang'ang'ane kutafuta kazi?
Biashara ndo njia ya kuenda kwa sasa. Manake mambo za kazi za kuandikwa zinakuwa chache.
Naam.
So lazima tukiweka biashara zetu tunaweza kuandika watu wengine zaidi. Labda kutegemea serikali peke yake, manake serikali peke yake haiwezi.
Ni kweli. Na wewe kama Mkenya ambaye anaishi Uganda, umeishi Uganda kwa miaka ngapi?
Miaka 13.
Miaka 13. Mmepataje maisha ya ughaibuni ama maisha ya diaspora hapo unapofanyia kazi na unapofanya biashara zako?
Tunaweza sema wenyeji wamekuwa watu wakaifu sana. Wametukaribisha vyema, hatuna shida yote hapa Uganda. Tunafanya biashara zetu vizuri. Wanaofanya biashara kama sisi wa Kenya, nilisahau kusema mimi ni Mkenya.
Naam.
Wakenya wako na uhuru ya kufanya kazi vizuri. Bora ufuatilie maagizo ya serikali, hayana neno.
Yeah.
So hatuna.
Bila kujikuta nje ya sheria au kinyume cha sheria ya taifa. Halafu mumeandaa siku ya wafanyakazi wa ughaibuni katika lugha ya Kiswahili ambao wakati mwingine mnasema ni Diaspora Day. Hii ni siku gani?
Asante sana kwa hayo, manake tuko na, kwa lugha ya Kimombo ni Diaspora Day, ambapo iko tarehe 3 mwezi wa 12, ambapo tumenaingia Disemba.
Naam.
Itakuwa Jahazi Paya Munyonyo, na tumeiandaa, tumeshikana wakurugenzi, tuko na associations mingi, vikundi vingi ambavyo viko hapa, lakini kwa uwezo tuko na balozi mpya ambaye ankuja, ametuwezesha kutuweka pamoja, Jojo Wino, na akasema wa Kenya ambaye ako hapa Uganda ameweza kutuwekeza sisi pamoja sote, akachukua wakurugenzi akamwambia tukae pamoja na tufanye hii siku ambayo itakuwa especially ya biashara.
Okay. Naam. Balozi wa Kenya. Naam. Okay. Naam.
Haitakuwa biashara ya Uganda ya Wakenya peke yao, hapana, tuna watu wote ambao ni Kenya, Uganda, Tanzania ambao wanaishi humu, tunataka sisi wote tuungane.
Naam. Naam. Tuungane kibiashara.
Ndio.
Ina maana kwamba ni siku ya wanabiashara katika Afrika Mashariki.
Yes.
Na ni akina nani ambao wamekaribishwa au viwango tuseme labda kiumri au kitendakazi, professions ambazo msema kwamba labda hawa ndio wanastahili kuja, ama mmekaribisha kila kundi?
Tumekaribisha kila kundi, lakini ningependa kusema mchana tutakuwa na exhibitions ambapo watu watakuwa wanauza vitu vyao na watakuwa wanaonyesha, si kuuza peke yake, kutakuwa na watu kutoka, tutakuwa na medical camp za bure ambapo watu watakuwa na vipimo vya bure.
Yeah, maonyesho. Okay. Watafanyiwa vipimo vya bure. Naam.
Tutakuwa na watoto wa mfunga shule, tutakuwa mahali mali watoto watakuwa wanafanya michezo yao.
Yeah. Wana.
So hatujasema watu wa kiwango hii, hapana.
Naam.
Mchana kila mtu anakaribishwa pale na ni bure, bora ukuwe unakuja kwa ile mpangilio ya mchana, ni bure.
Naam. Naam.
Tuko na balozi ambaye ndo chief guest wetu.
Mgeni mkuu. Naam.
Tunategemea pia kuwa na Minister of Trade ambapo bado tunangoja majibu, lakini tunajua kwa uwezo ndio
Mtapatana. Ni waziri wa biashara.
wa biashara.
Na huyo ni wa hapa ndani ama wa taifa lingine?
Hapana, tunafanya wa hapa ndani, manake hapa ndo nyumbani sasa.
Hapa ndio nyumbani ili afanye ufunguzi.
Ndio. Yes.
Halafu pia umesema kwamba sio Wakenya peke yao, sio Watanzania peke yao, hata wana Uganda. Je, taifa la Uganda linafaidi vipi moja kwa moja kutokana na warsha huu ambao mmeuandaa?
Kitu ya kwanza, hizi biashara zote ambazo tunafanya tunalipa ushuru. So kwa hiyo siku pia tutakuwa tunahimiza wale ambao hawajafuatilia maanani.
Naam.
Kufuatilia maanani ndio nchi yetu ambayo imetuweka, Uganda ndio imekuwa nyumba yetu sasa. Tuweze kuandaa kila mtu analipa ushuru. Ya pili, mapeni yoyote ambayo itabaki hiyo siku yote tutaipeana, kwa kilugha ya mombo tunasema CSR.
Yes, naam.
Tutairudisha wapi? Kwa nchi.
Okay. Ina maana kwamba ni warsha ambao utasaidia taifa la Uganda moja kwa moja. Na najua kwamba hata baadhi ya watu ambao mtatumia pale kuuza vyakula ama kuonyesha tamaduni mbalimbali, Baadhi yao watakuwa wana Uganda.
Watakuwa na Uganda, ndio.
Na alafu pia ni nini zaidi ambacho kitaonyeshwa pale mbali na biashara za kibinafsi ambao watu watakuja kufanya? Je, mmeandaa mambo mengine kama ya kitamaduni kuonyesha tamaduni mbalimbali za mataifa haya?
Kutakuwa na kitu ambayo tutakuwa na dina jioni kuanzia saa 1.
Naam.
Tumeleta watu wa hapa ambao ndo wanaenda kutumbukiza watu.
Kuwaburudisha.
Exactly. So itakuwa jioni hiyo.
Naam.
Michana tuko pia na insurance zenye si za Kenya, ni za hapa hapa.
Okay.
So itakuwa si jambo la Kenya.
Naam.
Hapana, hii ni jambo tunataka kuweka wote pamoja, no, ndio.
Pamoja. Na je, ni nini umuhimu wa hii mbali na biashara tuseme, unafikiri inachangia katika kuleta umoja zaidi wa Wanaafrika Mashariki?
Kabisa. Balozi ametufundisha ya kuwa tunafaa kuenesha umoja, maanake sasa walishafanya ile kitu ya East African Community ambapo sisi tumekuwa kitu kimoja.
Kitu kimoja, ni familia moja.
Passport yenyewe imebadilishwa sasa, unajua tunatumia passport moja, ni Afrika Mashariki.
Ya Afrika Mashariki.
So tumekuwa kitu kimoja, ndio.
Naam. Na hata niliona watu wengi sana wameoa wakioana hapa Uganda, Wakenya wameoa hapa, Kenya, Watanzania wamefanya hivyo hivyo. Kwa hivyo ni siku nafikiri inakuja kuleta Wanaafrika Mashariki pamoja.
Pamoja.
Na labda kwa kiasi fulani ni changamoto zipi ambazo kama Wakenya mnapitia mkiwa hapa nchini Uganda?
Tumekuwa na changamoto si mingi sana, kidogo ambazo tumezileta mbele, ambapo tuna especially saa zingine kama hii mambo ya NSSF imetuumiza sana kuifuatilia, imekuwa iko na mambo mengi.
Naam. Naam. Hatua ni nyingi
Watu wengi wanafanya kazi na wanarudi kwao bila hayo malipo.
bila hela.
Hiyo ndio kitu kubwa sana ambapo inasumbua Wakenya. Si Wakenya peke yao, najua ni watu wote wa East Africa, ambapo serikali inafaa kuangalia jinsi rahisi ya watu ambao wamefanya hapa kazi kuwa wanapata mapeni yao wakirudi nyumbani.
Unastahili. Kwa sababu kuna wakati wanasema ukihamia nyumbani, wakati unarudi mara moja NSSF yako unastahili kuipata, lakini inafikia kuna hatua ambayo inafuatwa na ni nyingi sana.
Ni nyingi sana, na pia zile pesa ambazo wanakata kama wanasema hujafuatilia maanani ni mingi sana.
Naam, naam. Wanaita nafikiri ni faini kwa kuwa kufanya kazi bila idhini.
Faini ndio. Lakini sasa ile walikuwa wanapokea pesa hawakutupea hizi maagizo.
Ni kweli. Na wakati wa kutoa ushuru hawaangalii, wanasema toa ushuru.
Ndio.
Alafu ni nini ambacho mnajivunia kama Wakenya hapa nchini? Kile ambacho mnasema la, mbali na changamoto kuna hiki na hiki ambayo tunafurahia kama nchi ya Uganda.
Kile tunajivunia ni kuwa biashara zetu ambazo tumeweka hapa tunaweza kuzifanya bila kusumbuliwa.
Naam.
Tumeishi hapa Uganda kama tuko kwetu kwenyewe.
Naam.
Sidhani kuna Mkenya ambaye amefungua kazi hapa na ako na changamoto kama amefuata maagizo ambayo inaelekezwa.
Yamewekwa.
Hiyo ndo kitu yenye tungependa kushukuru serikali kuwa wamekuwa nasi kabisa.
Naam. Naam.
Na pia kitu kingine tungependa kushukuru, I think tukirudi nyumbani hatusumbuliwi vile.
Ni kweli. Alafu labda turudi kwa Wakenya ambao wanaishi hapo ugenini, unawapa ushauri upi Wakenya wenzako ambao wako hapa ugenini, wawe na tabia gani? Nakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na wanafunzi ambao walikuwa wanakunywa kupita kiasi, lakini siku hizi naona idadi hiyo imepungua sana. So wewe kama Mkenya unashauri Wakenya wenzako nini wanapoishi hapo ugenini?
Sasa mimi kama Mkenya, kwa hizi vikundi venye tunakuambia tuko na wakurugenzi ambao wanapeana vile tunavyoishi kwa nchi ya ugeni.
Naam.
Hata hao wanafunzi wenye wanaongelelea, kuna group ambayo inaitwa Akesu Student, wako na
Yes. Ile ambayo inajumuisha shule zote na vyuo vikuu.
ndio. So tunawakaribisha kwa mikutano zetu, tunawaelekeza vile wanaweza ishi hapa nchini, wasije wakapata mashida hapa na ni mashida ya kujitakia.
Naam. Ni kweli. Labda sasa kwa maneno ya mwisho, ni vipi wale ambao wanaweza wafikia? Umesema labda warudie hiyo venue ambayo mtafanyia washa huu, na itakuwa siku gani umesema?
Tutakuwa na Diaspora Day tarehe 3, itakuwa Jahazi Paya Mnyonyo. Na tuko na tarehe 3 Jumamosi inayokuja.
Tarehe 3 ni Jumamosi. Jumamosi inayokuja.
Na pia tunawashauri, tuko na mahoteli za Wakenya ziko kila mahali, Kansanga, Bugolobi, zinajulikana.
Naam.
Kwa ushauri wowote ukienda pale utapata maagizo.
Unapewa. Naam. Asante sana Loretta
Loretta.
kwa kupata muda kuja katika studio zetu. Ni hayo tu mpenzi mtazamaji kwa leo. Tumeshukuru kwamba umepata muda wa kuwa nasi kutoka mwanzoni hadi sasa hivi. Umesikia mwenyewe kwamba Siku ya Diaspora Day inajumuisha wana Afrika Mashariki, sio tu wa Kenya au wa Tanzania. Basi ni umoja wa Afrika Mashariki ambao unazidi kukita mizizi mchangani. Kabla nikunje jamvi langu na kuletea tena muktasari. Ewa kwa kina mama wafanya biashara kukaza kamba zaidi. Rais Yoweri Museveni anawarai wananchi kushukuru Mungu kwa maisha yake aliyekuwa waziri mkuu Paul Nsibambi. Na wanaoajiri watoto chini ya umri chuma chao kimotoni. Hapa ndio nyumbani, mpenzi mtazamaji, endelea kutegea vipindi na matangazo kutoka shirika la UBC, kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili. Na sasa tunakuletea moja kwa moja kombe la dunia katika hafla mbalimbali. Endelea kutegea vipindi, habari zitakazofuata kutoka shirika hili. Hadi wakati mwingine, mimi ni Edwin Nyachwara Mubegi.